Hey, Yesu tunamshukuru sana kwa kweli. Sio rahisi kwa kweli, sio rahisi kabisa. Ndio maana tunakuwa na namna na muda mwingi wa kumshukuru sana kiongozi wetu ambaye ametuelekeza na kutufundisha kwamba heshima utaipata kwenye kazi na Mungu anatukuzwa kupitia kazi. Sifa anakanyaga chele. Namshukuru Mungu sana kwa kweli. Hapo tuliokuwa tunawaza tu kuolewa, lakini walau unafanya fanya vya kufanya hata kama sio vingi, lakini hapa MB unapata uendi wakikupigia wale malaya wale wauni wauni wale Facebook wale, si ni Wahindi, si ni Waarabu ambao wao wameshajua Afrika ni mbwa, ni kupiga tu, kumtumia picha za uchi, basi unamtumia hela kadhaa, unaanza kufanya umalaya kwa njia ya mtandao. Maana dunia imeendelea. Watu wanafanya umalaya kwa njia ya mtandao. Nina ushahidi kabisa, nina ushahidi na ninachokizungumza. Watu wanazini kabisa kwa njia. Sasa kama mnazini kwa njia ya mtandao, mkikutana si ndio mtakuwa. Akawa mimi namshukuru Mungu sana. Ilikuwa ni kazi kadogo, lakini MB hauendi ausubiri Mungu ashushe. MB unapata matumizi. Sasa utake nini kwa Mungu? Mwe. Kweli tunamshukuru Mungu sana. Unaona tuko barabarani hapa, kazi tunafanya, na ni eneo ambalo pana vurugu kidogo. Kwa hiyo bila Yesu, bila Mungu kutusaidia, nadhani tusingechomoka vizuri tu. Ni eneo ambalo unasikia maneno mengi, makelele mengi, vurugu nyingi, lakini kitoka tu ukienda ukajichochea ukamwitia Mungu, Mungu nisaidie, niwezeshe tena, hata kesho niwe na wewe. Mkono wa Mungu unakuwa mwingi sana. Yote haya ni maelekezo ambayo tumeelekezwa na kiongozi wetu, maana tulikuwa hatudhanii kwamba wakina Sifa unaweza ukaja ukakanyaga cherehani. Hizi tulisemaga ni kazi za wavivu na watu ambao hawajasoma, yani ambao hawahitaji kusoma. Sasa mimi nilikuwa nafikiria nije nisome sana, alafu niolewe na mwanaume ambaye ana hela, amesoma. Basi kazi kama huu tulizwa darasa la saba waliofeli, yani waliofeli. Lakini sasa namshukuru Mungu sana napojikuta na uhuru sasa kufanya kazi yoyote. Mimi huwa ni zaidi ya muujiza. Basi wacha niendelee tu na kazi, nikutakia wakati mwema. Malizie hapa, twende tukamwitie Bwana, kwa sababu sisi nguvu ya kushinda dhambi tunaipata kwenye ibada. Kwa hiyo kila baada ya kazi unapatikana ibadani. Basi nikutakia wakati mwema. Karibu sana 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 kikosi kazi cha Injili. Sikukaribishi ili uje tuwe wengi, hapana. Nakaribisha ili uje upate maarifa ya namna gani unaweza ukaishi kwenye jamii vizuri bila kumlemea mtu yeyote, afu ukaishi kwa baraka kubwa. Ni binti, ni mama, ni mkaka, ni mdada. Sana sana wadada ndo ambao inawalazimu, ingawa sasa dunia imefika mbali, sio tu wadada, hata vijana wanaolewa kwa wamama ili wapate chochote maisha yaende, maana mjini kugumu. Basi ni katika namna hizi hizi kupitia maelekezo ya kiongozi wetu wakina Sifa tunaweza tukaishi popote, tukafanya kazi yoyote na maisha yakaendelea. Nikutakia wakati mwema. Karibu sana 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 sana. Mungu awabariki tena. Amen.